Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati An-Naba na tulisimama katika aya ya 16 na kuingia aya ya 17. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya kutaja 14, 15 na 16, waanzalna min almu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Alafu akasema inna yawma alfasli kana miqata. Leo tutaelezea zaidi hii inna yawma alfasli kana miqata kwa kupitia mbio tu aya 14, 15, 16. Tumesema hapa ni kitimizo cha yale mambo aliyoyapanga Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo 10 ya kumzindua binadamu akayafikiri kwamba haya yote ambayo wewe unanufaika nayo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ikuhudumie wewe binadamu, huku ndo kukirimu kwetu wewe. Walaqad karamna bani Adam, akasema Mwenyezi Mungu tumejalia kila kitu na kuhudumia wewe. Hebu tizama hivi vitu nilivyokuambia, kuanzia alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Yote haya mambo wewe yanahusu aila yako wewe na familia yako, mazingira yako, kazi zako, maisha yako, kila kitu. Hakuna kitu mmoja katika vilivyotajwa ila kufanya wewe uzingatie kweli haya Mwenyezi Mungu ameumba na kweli mimi nanufaika kwa kila jambo hapa. Ardhi kufanya mihada, imetandikwa namna ambayo wewe unaweza kuishi, ukajenga, ukapandisha miti yako, ukaenda ukafunga safari zako, ukafanya kila kitu kwa raha yako. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokukirimu. Na tena kaizuia, kaithibitisha wajibala autada. Tukaendelea. Jambo la mwisho anasema na hili chakula chako, waanzalna minal musirat, tumekushushia kutokana na mawingu yenye kukamua kukamuliwa na mapepo riyah. Wengine wakasema upepo musirat, wengine wakasema mawingu, wengine wakasema ile musirat ile mawingu ambayo yako tayari kuteremsha mvua, yameshaiva tayari. Kwa hivyo minal musirat tumekuteremshia maa, tena maji yenyewe kaelezea kwa wingi wake, katumia neno thajaja, wanashuka kwa kasi. Mvua, mawingu yakiwa mazito, yakiwa mengi, maji mengi yamepanda kutoka kunini, kukauka katika surface ya bahari kwenda juu, mito, maziwa na sehemu mbalimbali, vidimbwi. Haya maji yanakwenda juu yanafanya mvua, yanageuka drops of water, drops za mvua, matone tone ya mvua yakateremka, na mengine yakakula zaidi, yakawa baridi zaidi, yakateremsha kwa theluji, kama tulivyosoma katika aya 44 ya surati Nur, fatara wadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu min as-samai min jibalin fiha min barad, barad yani ma ya theluji, mvua mawe, fayusibu bihi man yasha wa yasrifu an man yasha, na inang'ara inapoteremka, yakadu sana barqi yadhhabu bil absar, inameta meta. Subhanallah, hii katika aya surati Nur tulizungumza kabla lakini dalili kwamba kutajwa kwa maji, kuteremka kwa maji, waanzalna, tumeteremsha, minas samai, waanzalna minal mu'sirati, kule minas samai na hapo minal mu'sirati, na yote kusudia mu'sirati iko katika samaa, na samaa ndio mvua inateremka. Maan thajaja, kwa nini akatoa illa? Ni sababu kwamba nini? Linukhrija bihi bihadha alma ma thajjaj, ili tutoe ndani yake. Alkhuruj imetumika, tumesema jana, sio linunbita annabat, kwa sababu nabati inatajwa habban wa nabata. Kwa hivyo badilisha neno, isiripiti, linukhrija, tutoe, na ili kukumbusha kwamba kadhalika alkhuruj siku ya Kiyama, kadhalika hivyo hivyo miti inavyotoka kwenye kilichokufa, haba iliyokufa ikatokezea ina uhai, watara al-ardha hamida hamida, unaona ardhi imetulia kabisa, dead. Fa basi fa idha anzalna alaiha alma ihtazzat, naanza kusisimka, kutikisika, ihtazzat warabat, inatutumka, alafu tena ambatat min kulli zawjin bahij, tukapandisha tukatoa mimea. Kwa hivyo mnapata kuteremka kwa maji, uhai unakuja. Kadhalika alkhuruji, patanyeshwa mvua, Uhai, kila kiumbe kilichokufa kilichozikwa kitafufuka kiende zake kwa ajili ya hisabu. Min almu'sirati ma'an thajaj nukhrija bihi habban, kataja aina mbalimbali za chakula, habban, punje punje zote za aina zote unazojua wewe, kuanzia mchele, maharage, mbazi, kunde, njegere, adesi, ngano, vitu vyote hivi ndio vyakula vyenyewe hasa. Mchele peke yake zaidi ya 50% ya ulimwengu mzima unakula mchele. Sikwambii vitu vinginevyo, cereals nyingine, grains nyingine, ukiona macornflakes haya unakula watu, ukiona vitu vyote hivi vyakula, mahindi tunasaga, tunakula ugali. Maanake chakula chote kutokana na nafaka ya haba. Haba muhimu sana, na ndo itangulia nabat, kwa sababu mwanzo kabla haba, lakini kaleta haba kwa umuhimu wake, imetangulia haba wa nabata. Nabata ambayo wachie wanyama wako, barsim sijui na nini na nini, majani aina mbalimbali ambayo wameweka wanyama wale, na wewe pia unakula kwa roho wako binadamu. Unataka ule nini, makebeji, unataka ule mafigili, ule majani majani, si unakula mboga kisambu, mboga mayugwa, si mboga au sio mtoriro, si binadamu hatosheki na nini, nafaka kakusudiwa yeye nafaka haban kwa ajili yake. Na hab chembe moja, habatun kitu chochote kiwa haba moja, haba moja hab ni wingi wake hubub au habat wallahu nini faliqul habbi wan nawa, ni Mwenyezi Mungu mwenye kupasua nini mwenye kupasua mbegu habbi wan nawa na kokwa, alafu yukhriju nini ndani yake inatoka nini, maisha yanapatikana. Kwa hivyo mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat sab'a sanabil, mfano wale ambao wenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu mfano wake kama punje moja ya mbegu haba katika sumbula, katika kishuke chake, na ndani yake mna miatu habba. Kwa hivyo hii maana haba, lakini unaposema habban peke yake haba kama kule katika sura Abasa inakuja falyanzur insanu ila taami, tazama chakula chake binadamu, anna ya kwamba sisi sababna almaa sabba, lazima uanze maji kwa sababu maji ndio asasi alhaya, maisha yote katika maji. Anna sababna asubu, yani kumimina kwa nguvu, ndio hiyo maa thajaja. Sababna almaa sabba, tena mtiririko kwa nguvu kabisa. Tazama mvua inavyonyesha, tazama namna gani inapoteremka kwenye majabali rawasi ya shamikhat, kwa ajili yote nini, wasqainakum maan furata, tukakunywisheni maji yaliyo kwa matamu kabisa. Na jabali, kuwepo kwa jabali ndio kusababisha kwamba kupatikana na mito nayo, kwa sababu maji yanapoteremka ya mvua inachukua inateremka kwa spidi kubwa saba hiyo ndio maana yake. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, maji haya kisha baada hapo, thumma sio fa, thumma baada muda miti mnaotesha, mbegu inachomoza, nasi mimea inaanza kukua. Sababna maa saba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha, tukapandisha ndani yake nabati, faambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan wa hadaiqa, bustani yamejaa miti, wa fakiha na matunda, wa abba na malisho ya wanyama wenu. Yote haya mataa lakum wa lian'amikum, kwa ajili ya mataa, stareheni nyinyi na wanyama wenu, ng'ombe wenu, mbuzi wenu, ngamia wenu, mafarasi wenu. Basi yeye kaa ukifikiri, faidha jaat sakha, kelele mmoja tu, yauma yunfakhu fi suri, na hii mshaika wakati wake. Kwa hivyo haya mambo jamani, katika aya mbalimbali ukikaa ukilinganisha huku na huku ukaconnect, utaona kwamba ulimwengu huu binadamu amekirimiwa kukirimiwa kukubwa, halafu bado jeuri yake yatasaluna ani nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun, ikhtilafana na mambo yote baina, alam naj'al al-ardha mihada wajibala, hamuoni haya yote. Kwa hivyo mambo kumi haya hapa kataja linukhrija bihi habban kwa ajili ya binadamu, wa nabatan kwa ajili ya wanyama, alafu nini kasema nini, wa jannati alfafa, na nyongeza kwa binadamu, mabustani yaliyo kamatana kamatana shikamana, matawi ya huko mengi katika matawi alfafa multafu ba'dha ba'd, imeingiliana alfafa. Kwa nini yote haya? Kwa ajili ya starehe. Na hivyo hivyo watu wanadhulumiana, huyu kamnyang'anya ardhi yake, huyu kamnyang'anya hii, huyu kamnyang'anya mali yake. Kumbuka, inna yawma alfasli kana miqata, inna yawma alfasli kana miqata, hakika Siku ya kupambanua mambo, siku ya uamuzi. Siku hiyo yaum alfasli ni yaum alhaqi, hiyo inapambanua baina haqi walbatil, inapambanuliwa baina dhalim walmadhlum, aliyedhulumiwa na mwenye kudhulumu, almuhsin walmusii, mwenye kufanya wema na mwenye kufanya uovu. Siku hiyo kitajulikana zenu shen, kizuri na kibaya. Siku hiyo ashabu aljanna watajulikana na ashabu nar watajulikana. Yaum alfasl yafsilu kulla shay'in, hapo alabrar watajulikana ndio zao peponi wakastarehe, walfujar watajulikana nyuso zao zitastaujika waende zao motoni, waliyadhu billah. Atajulikana almu'min walkafir, almu'min walmushrik. Naam, na kila siku kila kitu kitachambuliwa chambuliwa na kuwekwa wazi, kila kitu kajulikane, kila mmoja anapokwenda. Tena wataambiwa sasa, baada ya kusema inna ashab aljannati yawma fi shughlin, wameshughulika, fakihun, wanatamatta, wanaenjoy, hum wa azwajuhum fi dhilal, katika vivuli, ala alaraik, kwenye viti vizuri vizuri, yattakiun, lahum fiha fakiha wa lahum ma yad'un, watapata matunda ya kila aina na watapata kila wanachokiomba. Anafanya talab tu, anaita waita, njoo kisha julikana kilichotakikana, akifikiria tu moyoni hicho kinakuja wenyewe. Walahum ma yad'un. Halafu tena baada yote starehe zote hizo, maamkizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye salam qawlan min rabbir rahim, salam, amani juu yenu. Hakuna tabu, hakuna kufa, hakuna chochote, ila almauta alula, bas shakwisha katika sura Dukhan. La yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, hawaonji mauti huko illa almautata alula, isipokuwa ile ya mwanzo, kishakufa kishazikwa basi. Salam qawlan min rabbir rahim. Alafu hapo hapo tambua wamtazu alyawma ayuha almujrimun, jitengeni. Yaumul haqi bana, lakini jitengeni ayuha almujrimun, nyinyi wakosefu nyinyi, mujrim criminals, Amtazu alyawma, jitengeni mbali, msiwe pamoja na hawa. Alafu wanasumbuliwa kwa maneno, alam ahdi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, sijakwambieni nikakupeni ahadi, shetani mbaya, shetani mbaya tena hana haya. Amtazu alam ahdi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, ndio kuabudu kwenyewe, kutekeleza kile ninachokuamrisha. Innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni, niabuduni mimi. Hadha siratu mustaqim. Hii Qur'an yote njia, hadithi za Mtume zote, hadha siratu mustaqim. Tena nakwambieni, wala qad adalla minkum jibillan kathira, amewapoteza makundi kwa makundi ya watu. Hampimi katika akili zenu. Kwa hivyo pale watasumbuliwa kweli na maneno makali yatakuwa. Alafu mambo haya sasa ingieni motoni. Mwenyezi Mungu. Na shetani wenyewe ndo kwanza anapiga zumari, anakaa anatangazia watu, lama waqala shaitan lama qudhiya al-amr, ishapita kila kitu, hisabu imekwisha, peponi peponi, motoni motoni. Hapo ndio yaumul fasli hiyo, sio? Na yom kubwa alfasli hiyo, matokeo yake mambo chungu zima, mambo chungu zima. Leo siku kuna sherehe tu, sherehe yote ile basi utizame asubuhi kuna sherehe gani sio, alafu jioni kuna nini, na usiku utakuwa hivi, na siku ya pili yake kuna sherehe wapi? Na kila si ndio vidogo tu, siku moja masaa 24, kila usiku wa miaka 50,000. Mambo mangapi yatakayofanyiwa kazi siku hiyo, siku ya Mwenyezi Mungu huko 50,000 sana, miaka 50,000 mambo mengi. Kwa hivyo haki na batili itajulikana siku hiyo. Inna yawma alfasl, hakika siku hii ya nini? Ya kupambanua. Kana miqata, imewekewa wakati wake. Na hii miqata asli yake miuqata asli yake miuqata, ikalainishwa kwa kufanya miqata. Asli ya neno waqt, sio wau qaf te, waqt, sio waqt, miuqat, lakini ikatiwa badala wao ikafanya yeye kwa urahisi, kwa wepesi, miqata. Wazn, wazana, wazn, mizani, sio inakuwa ni miuzan, badala yake kwa urahisi imefanya mizan, mizan. Hii katika lugha, katika lugha mambo kama haya ukienda kwenye asli pale utapojua kwamba namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopanga maneno yake katika Qur'ani, mna balagha tupu, mna utukufu katika maneno.
Hajasema uongo yule Abul Walid, akasema innahu ya'lu wa la yu'la alayhi, iko juu kabisa, hakuna chochote juu maneno anayosema Muhammad haya yakawa juu yake. Huu kweli, lakini nakwambia ninyi semeni mchawi, hii sihr ya ayuha almudaththir. Akafthumma fakkara faqutila kaifa فقدر ثم نظر ثم عبس وبسر كل uso ثم قال إن هذا إلا سحر يؤثر إن hadha illa قول البشر. Na ilhali huku kishasema kamfunga mdomo Mtume sasa alipokuwa anamsomea Surat Fussilat, bas bas bas, asije akasema kweli adhabu ikatuangukia. Ikiwa wanakataa basi nakupeni indhar kama indhar aliyopewa Thamud na wengine. Kamfunga mdomo, lala basi natosha. Maneno haki bwana, walhaqu ahaqu an yuttaba, haki inafaa kufuatwa. Inna yawma alfasli kana miqata. Taib, swala hapa sasa, hakika hii siku ya uamuzi umewekewa wakati wake. Kana miqata, kana miqata, kwa sababu unaposema kana miqata, kana miqata fi ilmi llah alazali, ilikuwa mshawekewa wakati wake katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, akishaipanga zamani. Ilibakia ni kungojea nini? Kule nini? Utekelezaji. Uliobakia nini? Utekelezaji. Lakini hasa la zamani inamfasi kana miqata, hajasema sayakunu miqata, itakuwa kana miqata, kwa sababu ilmu yake na hukumu yake na uamuzi wake ya Mwenyezi Mungu fi ilmi llahi alazali, kana miqatan fi ilmi llahi alazali, katika ilmu yake ya milele, haina mwanzo wala haina mwisho. Kana miqata wafuti inna yawm alfasl kana miqata yawma yanfakhu fi suri wafutihat as-samau. Futihat, ishafunguliwa, itafunguliwa siku hiyo, siku hiyo sio? Kwa hiyo futihat, ishafunguliwa. Futihat as-samaa fi ilmi llahi al-azali, sio? Katika ilmu ya Mwenyezi Mungu ya kabla na aliyopanga mpangilio wa kabla, iliyobakia ni tanfidh basi, application tu apply ili jambo litokezee lianze kufanyia kazi. Inna yawma al-fasli kana miqata. Tayib, hapa inna yawma al-fasli kana miqata ni jawabu. Ikiwa aya za mwanzo zimesema amma yatasaluna, kitu gani wanakaa kiulizana zana, anil nabai al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla, sivyo hivyo, wasikae wakibishana na kukataa kwamba kuna kufufuliwa na kuna hisabu na kuna moto pepo. Thumma, ikisha kalla sayalamun, kalla sayalamun, thumma kalla sayalamuna. Tayib, akaja mambo 10 akataja, alam naj'al, hebu acha yote mambo 10. Thumma kalla sayalamuna inna yawma al-fasli kana miqata. Connect kule kwenye kule aya 5 si ngapi kule mpaka kwenye hii aya inna yawma al-fasli kana miqata, aya 17. Umefahamika hapo? Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun, wataona watakiona mpambano kweli, si uongo au sio? Sayalamuna inna yawma al-fasli kana miqata. Lakini la, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na fadhila zake, ili atoe hoja, asiseme tu moja kwa moja inna yawma al-fasli kana miqata, na kuambieni mambo 10 myakae muyafikirie nyie binadamu, haya yote nimeyafanya mimi kwa rehema zangu kwa ajili ya kukukirimuni nyinyi. Ndio akaja lam naj'al mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata, mpaka mwisho chakula chenu, wanzalna min al-mu'sirati, maji yenu na chakula, maji muhimu na maji, kwa sababu maji ndio hai wenyewe. Wanzalna min as-samai ma'an, wanzalna min al-mu'sirati ma'an thajaja linukhrija bihi habba wa nabata wa jannati alfafa. Yote haya basi mjue kwamba mkidhulumiana, mkinyang'anyana, mkinini, mkicheza, mkitaka kuabudu, mkikufuru, mkinini, inna yawma al-fasli kana miqata. Sasa ikiwa hizi sura mbili zimekaa pamoja jirani, hapa unasoma katika Mursalat, Mwenyezi Mungu anasema nini? Li ayi yawmin ujilat, kwa siku gani hiyo wamewekewa muda huo? Akaambiwa li yaumil fasl, siku ya nini? Siku ya kupambanua.
Yaumul fasl. Sasa jawabu ya yaumul fasl hiyo akakwambia wama adraka ma yaumul fasl, kitu gani kitachokujulisha ukajua kwamba hiyo yaumul fasl itakuwa vipi na itakuwa nini? Wama adraka ma yaumul fasl, nataka jawabu yake. Wama adraka ma yaumul fasl, njoo katika sura hii, inna yaumul fasl kana miqata. Imefahamika hapo? Inna yaumul fasli kana miqata. Tayib, na hiyo mikati inakutakuwa nini hiyo? Yauma yunfakhu fi suri fatanuna afwaja wa futihati samaa fakanat abwaba wa suyirat jibalu fakanat saraba. Alafu hakuna ila ina jahannam tu. Unaosubiri watu. Hiyo ndio nini kusudio. Na sasa ukitizama sura zote hizi, inna yaumul fasli kana miqata, umetoka sura hii umeingia ni surati Naziat, unakuja chini nakuja nini, fa idha jaat at-tammatu al-kubra, miqata yenyewe itakuja hiyo. Fa idha jaat at-tammatu al-kubra, balaa kubwa itakuja siku hiyo, ndio kiyama chenyewe. Yauma yatadhakkaru insan, siku hiyo mna mambo chungu zima. Moja katika haya mambo yauma yanfakhu sur, yauma nini, na hapo pia yauma yatadhakkaru insan, siku hiyo atakumbuka yote aliyosahau, sikasahau toka alipobalighi mpaka kufa kwake, vyote atavikumbuka siku hiyo. Yauma yatadhakkaru insan. Lakini je, kukumbuka huku kunasaidia kitu? Wa anna lahu dhikra, wa anna lahu dhikra, hana faida. Yauma kana miqata, tazama tena, fa idha jaat tamatu al-kubra, ndio hiyo miqati yenyewe eh. Na nenda tena, wacha Naziati, nenda Abasa, fa idha jaat sakha, itapokuja ukelele mkali, hiyo yauma yanfakhu fi sur yauma nini, idha jaat tamatu al-kubra, ndio hiyo fa idha jaat sakha, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku hiyo nini, yauma hiyo yafiru almar'u, vitendo chungu zima. Ukienda kwenye sakha nini kiama, yauma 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 yauma, zitafute kwenye Qur'ani utaipata picha nzuri ya mambo yatakayotokea siku ya kiyama. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, kila mmoja anamkimbia. Kuna kuombana hapa na kila mmoja mchoyo, kuombana na kila mmoja mchoyo, atoe kitu yeye mwenyewe atafuta moja, alafu tena atoe moja, sitakuwa atafute mbili tena baadaye. Hakuna nini, wewe mimi mamako, wewe mimi babako, mimi anamkimbia. Kwa nini? La ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun, hakuna nasabu, huyu baba, huyu mama, huyu kaka, mjomba, mke, mtoto. Naam, hakuna. Wala yatasaalun, hakuna mmoja anayemuuliza mwenzie, kwa sababu akimuuliza mpi, au sivyo? Hakuna kupeana. Toka hapo kwenye Naziati, toka kwenye Abasa, rudi nyuma sasa, rudi nyuma, nenda katika Mursalat, kasa chini hapo, innama tuaduna la waqi, hakika hayo mnaoahidiwa itakuwa siku gani? Yaumul fasli, sio? Si ndio maana yake? Mwanzo mwanzo huko wal mursalati urfa, innama tuaduna la waqi, fi'lan sayaqa, itakuwa na itakuwa, it will happen and it will be, itakuwa sayaqau hadha shay. Yepi hayo? Hayo mnaoahidiwa, sema ahidiwa mambo chungu zima, kuna moto, kuna nini, na anafanya stizai, basi la waqi la waqi. Akaambiwa tena tena, nenda nyuma huko, nenda zako kwenye Dhariyat, innama tuaduna la sadiq hayo mnaahidiwa ni ya kweli tu, au sio? Sidq. Nenda tena kutoka Dhariyati, piga tena hatua moja nyuma kwenye Qaf, unaona nini? Wanufikha fi sur dhalika yaumul waid, patapulizwa baragumu, hiyo ndio siku iliyoahidiwa. Naam, subhanallah. Kana miqata yauma fasli, kana miqata. Tayib, halafu anasema nini? Yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Hiyo miqata, mata yakunu dhalika wa kaifa yauma yunfakhu fi suri, tupulizwa baragumu fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi, fauj baada fauj.
Kundi hapa si kundi dogo, kundi kila mtume na kundi lake, watu wake. Kwa Mwenyezi Mungu fauji, kwa binadamu fauji, kundi watumia 50 60, lakini kwa Mwenyezi Mungu fauji ya mtu ya mtume, mamilioni ya watu wanaofuata, maelfu ya watu wanaofuata. Fauji kila mmoja anakisia. Nikwambia amebeba jiwe jepesi tu, kwa kweli kilo 2 jiwe jepesi kwa mtoto. Mtoto kwanza anza kuinuka, hebu peleka jikoni mpe jiwe robo nusu kilo tu, robo kilo nzito kwake. Binadamu na binadamu. Kwa hivyo kefu na yule mbeba vyuma unampa kilo 2, sio mchezea tu. Hata ukimpa kilo 40 anachukua kwa vidole viwili, au sio bwana? Kwa hivyo kuja kwa Mwenyezi Mungu kwa kilo kwa kilo ngapi unatampa bibi? Astaghfirullah. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema afwaja faujun baada faujin, kundi kundi, manake hapa umma mzima pamoja na mtume wao, au sio? Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma utakuja na yale yote walikuwa wakifanya, hisabuha, kila mmoja na hisabu yake na vitabu vyao watapewa. Naam. Kwa hivyo afwaja zumaran zumara zumara zumara, makundi kwa makundi, faujan fauja. Taib, hapa unaona yauma yunfakhu fi suri, siku tapulizwa baragumu. Fa hii fe hii ina maana kubwa hapa. Fa tatuna, mtakuja afwaja, makundi kwa makundi. Fa hii fasiha tunasema nini? Kwamba nini? Yauma wamefichwa vitu hapa, hajataja yauma yunfakhu fi suri, halafu kisha ni fayuhyikum Allahu watakhrujuna min alajdathi fatasrauna ila ardh alhashr, ila almahshar. Haya yote haya Alafu unasema iliyopigwa gurudumu, wasema wanatotolewa min alajdathi siraan, mabio watakwenda ajdathi, watauliza nani aliyotuamsha min marqadina, Qala hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa rasul in kanat illa hiya sayhatun wahida, kelele moja tu, faidha hum jami'un ladaina muhdharun, wote kwa pamoja, wote hawachi mtu pembeni, hamna kila mtu atakwenda. Min alajdathi fatatuna afwajan, mtakuja zenu kwa makundi kwa makundi. Na hii lazima kuwepo siku ya Kiyama, ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa hakuna kiyama atakuwa yule mwema na mwovu atakuwa sawa sawa kweli? Akishakufa mtu basi, almusi amechukua uhuru wake akafanya anavyotaka, akamnyang'anya huyu, akamwibia huyu, akamuua huyu, akafanya dhulma, kila aina dhulma. Halafu kisha amke aje basi, amechukua portion yake kubwa zaidi kuliko wengine ameonea. Na yule mwenye kujibana na hukumu ya Mwenyezi Mungu na sheria zake, maskini mnyonge, afufuliwe basi sasa na yule hakuna kufufuliwa, wote washakufa ndo basi, huyu kenda zake bila nini, bila hisabu, na huyu la, abadan, lazima Mwenyezi Mungu haombi vitu bure bure. Kwa hivyo yule amil aliyefanya amali salih baada ya kujifunga haraka yake zote, tabia zake zote, kila kitu amejitabisha nafsi yake, haiwezi kuwa sawa sana yule alitumia uhuru wake akafuata pumbao zake akafanya atakavyo, ikawa wote wakishakufa ndo basi amekwisha. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, mnafikiri nimekuumbeni ovyo ovyo tu bure bure tu bila sababu yote tu, hamna mpangilio wote tu? La, wana kwamba nyinyi ilaina la turjaun, kwetu sisi, sio kwengine. Hajasema annakum la turjauna ilaina, ilaina kwetu sisi, hamna pale pengine pa kwenda. Turjaun la abadan, iko kurudi na iko hisabu na iko kila kitu. Rabbana ma khalaqta hadha batila, lazima kuna moto na pepo. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto. Kwa hivyo siku hiyo hakuna kuulizana. Na kule tumesema ma adraka ma yaumul fasl, kitu gani kitachokufanya ujue? Kila Qur'ani ukiona ma adraka, kitu gani kitachofanya ujue, Wama yudrika, fi'il madhi na mudhari, wama yudrika, unajuaje wewe? Basi kila penye wama adraka inafuatia maelezo juu ya madraka. Mwenyezi Mungu anachambua kwa aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Kitu gani tuchukujisha lailatul qadr khairu min alf shahr, asi tanazzalu malaikatu ruh, yote inabakia ndio madraka yenyewe, sio? Anapoeleza thumma ma adraka ma yaumuddin katika sura nini, Infitar, zasema Infitar, yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah wama yudrika la'alla saata qarib wama yudrika la'allahu yazakka. Hamna kumaelezo juu yake. Natosha hapa, bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.